Okay, kwanza najisikia vizuri kama mmoja ya wasanii ambao nimepewa mwaliko wa kufika hapa na kuipokea shughuli nzima ya COSOTA kuletwa katika Wizara ya Sanaa. Kwa hiyo najisikia vizuri kukumbukwa, kukaribishwa, ili ni tukio kubwa kwa tasnia nzima ya sanaa. Kwa hiyo I feel good.
Okay. COSOTA imehamishwa kutoka kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara na kuja kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo.
Viwanda. Yes.
Unafikiri kwa nini serikali imeamua kufanya hivi, na labda wewe kama msanii unahisi mwanzo tulikuwa tunakoma wapi wakati COSOTA ipo kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Michezo? Viwanda na Biashara.
Yeah. Okay, kikubwa nadhani ambacho ninaweza kusema kinaweza kaa kimesababisha COSOTA kuleta katika wizara yetu ni, unajua vitu vikiwa tofauti tofauti, vitu vikiwa scattered, hata wewe jinsi ya kuvihandle inakuwa ni ngumu. Lakini vitu vikiwa katika sehemu moja, yani sawa sana kwenye familia. Wote tunajua of course kulelewa baba huku mama huku sio kitu kibaya, tupo ambao tumelelewa hivyo, lakini ukilelewa na wazazi ambao mko katika nyumba moja, mnaamka pamoja, you get to know your dad, you get to know your mom, ni rahisi hata vitu vingine kuendelea. Sasa ndo kilichokuwa kinatokea. COSOTA ilikuwa huku, wizara yetu iko huku. Saa nyingine hata kuna kitu pengine mtu unakuwa hujafanya sio kwa sababu tu hujui, lakini kwa sababu vitu viko scattered. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa ambacho pengine kimpelekea rais kutusaidia kuileta katika wizara yetu ni kuweka urahisi wa sisi kufanya mambo katika mwavuli mmoja.
Okay, maswali wazee?
By the way, natamani kufahamu kama ulikuwa ni member wa COSOTA by the way, kwa sababu kuna lack ya wasanii kujoin COSOTA.
Yeah. Na ndo hilo tatizo. Sio tu kwamba kuna laki ya wasanii kujoin COSOTA. Vitu vilikuwa tofauti kiasi kwamba unahisi ukisha join sehemu moja hautakiwi tena kujoin sehemu nyingine, au unakuwa hauna elimu kwamba kuna sehemu nyingine tena unatakiwa ujoin. Lakini mimi binafsi nilikuwa member, lakini kuwa member pia nilikuwa member kutokana na changamoto ambayo niliipitia, nikajua kuna COSOTA, nako natakiwa ni join. So nilikuwa member lakini mwanzo sikujua. Baada ya kupata tatizo ndo nikajua kwamba kuna COSOTA na inabidi nikajua.
Okay. Kwa kumalizia, kwa kipindi hicho ambacho umekuwa member wa COSOTA, faida ambazo umeziona za dhahiri kutoka COSOTA mpaka hivi sasa ni zipi?
Faida ni nyingi, tukisema nianze kuziongelea hapa tutakesha, hata sitoingia huko ndani kufanya vitu. Faida ni nyingi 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 sana kama tunavyojua, mostly wana deal na ukiwa na kitu chako unaenda unakiandikisha, hata ikitokea wizi, ikitokea nini, tayari pale unakuwa na umiliki wako.
Yeah.
So faida ni nyingi, siwezi kuziongelea zote.
So anything kwa let's say Watanzania ama wasanii ambao pengine hawajatoa macho yao kuiangalia COSOTA kama sehemu ya mkombozi wao pengine?
Okay.
Kwa sasa unaona tayari inaletwa huku kuanzia leo. Siwezi nikaongelea sasa hivi kwa sababu tunaongelea kitu ambacho tayari baada ya muda mchache kitakuwa kiko katika wizara nyingine. Kwa hiyo nadhani baada ya COSOTA kuingia rasmi katika wizara yetu tunaweza tukaanza kuongelea from there, kwa sababu sasa hivi nikiongelea nitakuwa naongelea vitu vya past ambavyo havitasaidia huku tunapoendelea.
Okay, Lulu, by the way, juzi kati ulienda Insta Live na maswali yalikuwa ni mengi sana kwa mashabiki wako na watu wanaulizia kuhusiana na ndoa ya Lulu ni lini, kwa sababu kila siku watu wanauliza kuhusiana na ndoa yako ni lini, watu wanataka kujua.
Yeah. Na mimi kila siku najibu, na sijui kwa sababu gani kila siku tunaulizana na kujibiana.
Watu wanatamani kuona uko ndani ya ndoa.
Tunasema muda wa Mungu ni muda sahihi. Wewe ni ndoa ngapi umezisikia tokea mwaka uliopita lakini zimekuwepo na zikavunjika? You understand? Au ndoa umezisikia miaka miwili leo hazipo. You understand? Kwa hiyo sidhani kama kuna haja yoyote ya mimi kurush kuingia katika ndoa. Kwanza mashabiki zangu wanabidi watambue kwamba Lulu kama Lulu as a brand nina maisha yangu binafsi ya kuyajenga. Wote tunajua ukishaingia katika ndoa ni jukumu lingine kubwa sana ambalo pengine nikiliharakisha litabidi nijikane mimi kama Lulu, nikane brand yangu kama brand yangu. Kwa hiyo nadhani with time tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kuomba uzima, tuendelee kuombeana kheri. Itafika siku tu Lulu ataolewa, Lulu atakuwa na familia, Lulu atakuwa na ndoa.
Baba G, hizi siku mbili hapa Baba G kupitia ukurasa wake wa Instagram tumeona akiwa anaposti picha na kuambatanisha na caption kama vile anataka kugombea ubunge. Pengine labda kuna ukweli kiasi gani?
Sijui. Hivyo ni vitu.
Maana kuna picha ambazo alikuwa akiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema picha ya kuchukulia jimbo. Pengine wewe labda naye mkikaa labda pengine huwa mnaongea na nini?
Mimi nadhani vitu vingine tu tunafanyaga kwenda na trend. Kwa mfano labda ikitokea kitu ni yeye na wewe utapost utaandika ni yeye, but doesn't mean kama kuna kitu chochote. Nadhani ila siwezi kuongelea moyo wa mtu as well, ila sijawahi kuongea naye kitu kama hicho.
Lulu, una mpango wote kuingia kwenye siasa?
Uff, siasa hapana.
Japo ni kitu ambacho nina damu ya siasa, babangu mimi ni mwanasiasa, kwa hiyo nimekuwa katika siasa, ni kitu ambacho tokea nikiwa mdogo nilikuwa natamani na kipenda, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, tunavyozidi kukua, interest zinabadilika. Kwa sasa sijioni kuingia katika siasa, labda kama huko mbeleni vitu vitabadilika.
Tunaona kwenye uchaguzi pia wasanii wamejitokeza wengi sana. Labda una nini cha kuambia ambao wamejitokeza, ambao wanahitaji kujitokeza, na labda matarajio yenu kama wasanii, wanapoingia wasanii wengi kwenda kutaka hizo nafasi za ubunge na udiwani, mnadhani nini ambacho mtafaidika nacho?
Kikubwa bwana, ile ni nia ya mtu kutoka ndani ya moyo wake, huwezi ukaiongelea, lakini mimi kwa wote ambao wamejitokeza ninawatakia kila la heri na ninaamini kwamba wamefanya maamuzi ambayo kwao ni sahihi na wako tayari kwenda kuwatumikia watu, kwa sababu wasanii kama wasanii, maisha yetu sisi ni kutumikia watu, tushazoea mafans na watu. Kwa hiyo naamini haitakuwa kazi ngumu kwao.
Wiki iliyopita sakata la Uchebe na Shilole lilitrend sana, na wewe ni kati ya mtu ambaye ulitoa pole kwa Shilole.
Oi.
Lulu, sasa hivi kila mtu anakuuliza ndoa ndoa. Kuna kitu chochote labda kimekutisha kutokana na kilichoendelea kati ya Shilole na nani kuingia kwenye ndoa?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi siamini kwamba maisha yetu yanafanana. Sisi binadamu tuna historia tofauti, tuna destination tofauti, tuna path tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kuogopa kwa sababu Shilole kapigwa labda, na of course itanipa precaution, labda ni kitu ambacho natakiwa kukiangalia, lakini ni kitu ambacho hakitoweza kunifanya mimi kurudi nyuma kufanya uamuzi wangu wowote, kwa sababu inaweza ikatokea kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine isitokee. Lakini ni kitu tu ambacho tunatakiwa kukiona, kujifunza na kukiweka kwenye akili ili kinavyotokea sisi pia tuchukue hatua ambazo zinatakiwa kuchukua.
Kwenye mahusiano
Ushawahi kupigwa kwenye mahusiano?
Hiki ni kitu ambacho kiukweli sijatakaga kukiongelea kwenye interviews, lakini nitakijibu tu kwa uchache, yani kwa ufupi, na sitotaka kiendelee. Yes, nimeshawahi kupigwa kwenye mahusiano, lakini sio mahusiano yangu ya sasa.
mara ngapi?
Sikumbuki vizuri, lakini nimeshawahi kupigwa kwenye mahusiano, lakini si mahusiano yangu ya sasa.
Ila nasikia nyinyi wadada huwaga mnapenda, yani asipokupiga mpenzi wako yani huwaga yani unafurahi.
Mi sidhani kama, of course kuna wengine ambao, kwa sababu kuna wengine hadi wana admit kwamba they love it. Kuna wengine. Kwa hiyo siwezi kuongelea watu wote, lakini mimi binafsi sipendi. Sipendi. Yaani binafsi kama binafsi kupigana sio sehemu. Kwanza yani mnaniona mimi hivi nilivyo mteke mteke. Yaani mtaka
Okay, basi hebu mwambie neno moja tu Uchebe.
pia tusimhukumu. Sawa. Mimi neno la kumwambia Uchebe ni kwamba pengine amefanya makosa. Anayo nafasi ya kurekebisha makosa yake. Sisi ni binadamu. Hata vitabu, sisi wa Kristo, vitabu vyetu vya dini, Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ni Mungu mwenye wivu. Kuna muda pia Mungu anaturudi. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu Uchebe labda kwa sababu gani amefanya hicho kitu, lakini sio kitu kizuri, tutamwambia tu kwamba sio kizuri, lakini ana nafasi ya kurekebisha makosa yake. Yeah.
Okay. Lulu, unajua mpaka sasa hivi kwenye industry ya movie hatujapata bongo movie am actress wakubwa kama nyie. Unahisi tatizo ni nini? Maana kuna Wema, kuna wewe, kuna Irene Uwoya. Tatizo ni nini?
Kuwapata kivipi? Mimi naona wako wengi, labda kama wewe tu hujafuatilia, wako wengi. Kuna
Sio kivile kama nyie ambavyo mna trend, unajua.
Okay, sasa hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu katubariki kila mtu na namna yake ya kuonekana, ya kuvuma. Sasa hutotaka mtu mwingine aje tena kuwa Lulu. Lulu ana kitu chake ambacho amewekwa nacho kama Lulu, atakuja mwingine atakuwa yeye kama yeye. Mnapotaka mtu mwingine awe Lulu ndo mnapokosa sasa. Kwa sababu hamwezi kupata. Yule ni Lulu. Hawezi kupata Lulu mwingine.
Okay. Tuko tunamalizia malizia Lulu. Wote tunaona sasa hivi sio mwanamke ambaye mna dramas nyingi kwenye mitandao tofauti na waigizaji wengine kama kina Wolper, sijui kuna Chidi.
Yeah. Kwa nini unataja majina?
Okay, leo kuna huyu, leo kuna huyu. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye umetulia sana.
Okay.
Hii ni kwa sababu ya mtu ambaye uko naye sasa hivi kwenye mahusiano.
Hapana, nadhani kitu chochote kwenye maisha ni uamuzi wako. Maamuzi binafsi. Ukiamua kwamba nisitulie, hata ashuke malaika hapa akutulize, hautotulia. Kwa hiyo ninaweza kusema mahusiano yangu yana mchango fulani, lakini mchango mkubwa 98% ni maamuzi yangu binafsi. Nilifika mahali nikaamua kwamba now this is my life. Hii ndo aina ya maisha ninayotaka kuishi. Ninaweza nikaonekana boring, of course, siku hizi watu wanaweza kuniambia, hey, umekuwa kama umezeeka, umezeeka mdogo, sijui nini. Lakini ndo aina ya maisha ambayo nimechagua. Ninajinyima sana? Hapana.
Nishafanya aina fulani ya vitu, nimeridhika. Nimevifanya kwa uchache, nadhani imetosha. Yeah.
Okay, Lulu, La mwisho kabisa.
Hey. Hey.
Kuna wakati kuna picha zako ambazo zilitrend ukiwa wewe na Rayvanny, watu wakasema oh, Lulu tena na Rayvanny, Lulu na Rayvanny na vitu vingine kama ile.
Yeah.
Inasemekana ni kwamba at that time wewe ulikuwa una conflict na mpenzi wako wa sasa au si ndio mume wako mtarajiwa Majizo.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unamtumia Rayvanny kama kumkomoa. Hizi zina ukweli gani?
Nadhani hata swali lako ulivyoliuliza limekaa ki Instagram sana. Perception za watu wengi ni kwamba mtu atafanya kitu kumkomoa mtu fulani, na watu wengi au watu wengi maarufu ndo tunaishi hivyo. Mimi siishi maisha ya kuact. Me, if I do something, I do it from my heart. Yaani mimi siangalii na mkomoa mtu au simkomoe. Yaani mimi nafanya kitu ambacho moyo wangu unataka. Kwa hiyo mimi na Rayvanny nishaliongelea hili na nitaendelea kuliongelea. Nothing happened. Nilimwalika kwenye party yangu kama msanii wa kuja kutusherehesha. Ilikuwa ni birthday yangu mwaka jana, na of course kwenye party watu mna have fun, mnacheza, mnafurahi. Sasa kwa sababu pengine ni vitu ambavyo Watanzania wengi hatujazoea, watu mkiwa karibu lazima muwe na kitu, watu mkifanya kitu lazima kuwe na kitu cha ziada. Sisi hatukuwa hivyo.
Kwenye hiyo party Majizo alikuwepo?
Hakuwepo, lakini alikuja. Alikuja na of course ni mpenzi wangu, alijua kwamba Rayvanny yupo, alikuja, alimuona. Yeah.
Okay.
Sisi tuna mahusiano fulani ambayo hatuna, yani sisi ni watu wazima, eh? Tunaamini kila mtu anafanya kitu na anajua mipaka yake. Kwa hiyo hakuna haja ya yeye kuwa pale tena kama mtu ananishika, yeye unaenda wapi? Kila hatua yuko hapo. No, kwanza hatuna, ana kazi za kufanya. Yeah.
Ushakuumizwa kwenye mahusiano yako ambayo uko sasa?
Kuumizwa in what?
Labda ikatokea Majizo akakucheat hivi.
Sijawahi kuona au kupata uhakika kwamba nimechitiwa. I'm sure hata yeye hajawahi kuona au kupata uhakika kwamba nimemcheat. Lakini sisi ni binadamu, eh? Sawa. Hivyo ni vitu ambavyo hata kama havijawahi kutokea ninavitarajia. Ni vitu vya kawaida.
Kwa mtarajio kuchitiwa labda na Majizo au either way kucheat.
Ninatarajia lolote kwa sababu sisi ni binadamu. At some point inaweza ikatokea bahati mbaya mtu labda akamtamaa, kwa sababu tuna tamaa, tunatamani. Wewe unaweza kula ugali na maharage miaka miwili mfululizo.
Lulu,
Kuna siku tutamani kula hata kasambusa. Yeah, it happens.
Lulu, kuna watu wanajua upo kabisa kwenye mahusiano na Majizo. Je, kuna watu pia wanakuapproach pia?
Yaani either wajue niko kwenye mahusiano au siko kwenye mahusiano, mimi na approachiwa. Hata mtu akijua leo nimeolewa, huwezi ukamzuia mtu kuendelea kutoa hisia zake. Mimi na approachiwa kila siku.
DM kama 800.
No, mimi si DM of course wapo, lakini wapo ambao wanakutafuta moja kwa moja. Yeah.
Okay, sikuchoshi bana. Nenda.
Kwa kweli asanteni, nashukuru.